Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na mchungaji wa Simba hapa, tunaenda kuzungumza masuala mengi kweli kweli ya kimichezo, tukizungumzia matamasha yaliyofanyika ya Simba Day pamoja na Young Africans siku ya wananchi hapo jana, lakini vile vile tukiangazia mchezo wa ngao ya jamii Simba dhidi ya Yanga baada ya kujidhihirishia kwa maana ya kujionea wachezaji wa vikosi vyote ambao wamekwisha tambulishwa. Mchungaji wa Simba, habari za muda huu?
Mungu ni mwema sana.
Mambo yanakwenda mchungaji?
Namshukuru Mungu.
Mchungaji wa Simba, siku ya Jumatano tulishuhudia Simba Day, lakini siku ya jana tumeshuhudia siku ya wananchi Young Africans. Tukianza na haya matamasha mawili, tamasha gani mchungaji hapa limekukosha na limefanyiwa vilivyo kwa wahusika kwa muktadha huu ambao tumeushuhudia kwa siku zote mbili?
Matamasha yote yamekuwa ni mazuri sana. Matamasha yote yamekuwa ni mazuri. Utofauti tu utakuja kwamba timu ni tofauti. Umeona? Lakini matamasha yote yalikuwa ni mazuri. Na huwezi ukasema kwamba eti tamasha fulani lilikuwa bora kuliko lingine. Yote kwa sababu watu walijaa. Kama watu walijaa ndio shughuli yenyewe hiyo. Kama ndio shughuli yenyewe basi tukubaliane kwamba matamasha yote yalifana sana. Sana.
Matamasha yalifana sana.
Sana.
Mchungaji, kumekuwa na maoni tofauti tofauti juu ya ubora wa wachezaji. Tukianza na timu yenu ya Simba, watu wengi wanakosoa Simba haikucheza vizuri dhidi ya Gor Mahia. Na japo iliibuka na ushindi wa magoli 2-0, lakini kuna baadhi ya watu wakosoaji hawajaridhika na kiwango chenu. Hilo mchungaji unalisemeaje?
Mimi kwa ujumla ni kwamba ndio hayo nilikuwa najaribu kuzungumzia hapo. Ni kwamba Simba kama Simba ile ni bonanza. Umeona? Ni bonanza. Kwa hiyo walionyesha kila kitu ambacho wanacho. Na mechi ile huwezi kutumia nguvu, mechi ile ina relax kwa sababu ni sikukuu. Hata Yanga nao mechi ya jana ilikuwa ni kama sikukuu. Kwa hiyo ni mechi ambayo haina point, haina chochote, kwa hiyo mtu anaweza akacheza ile jihadi. Kwa hiyo matamasha haya yameenda vizuri yote mawili. Nikisema kwamba eti moja limeenda vizuri kuliko lingine nitakuwa muongo, maana matamasha yote yamejaza watu. Kwa hiyo kwa ujumla matamasha yote yameenda vizuri, tunamshukuru Mungu yameisha salama. Mimi kilichoniuma zaidi ni kuhusu Ally Kamwe, msemaji wa Yanga. Kitendo cha kutotambulisha wachezaji, ile kitu mimi sijaipenda kabisa. Haiwezekani wewe ndio msemaji wa muda wote wa Yanga Afrika, siku ya kutambulisha wachezaji anakuja mtu mwingine. Wewe unakuwa ni ubaguzi, na ile inaonyesha kwamba hawamtendei haki Ally Kamwe, na ile sio sawa. Wewe Ally Kamwe ndo msemaji siku zote wa Yanga Afrika, siku zote tunakuona. Ikishafika muda wa kutambulisha wachezaji, kana kwamba anaonekana yeye hawezi. Kwa hiyo ile haijakaa fair kabisa. Wamwachie mdogo yule, na yeye aonekane anafanya kazi yake. Kitendo cha kumleta Haji Manara kuja kuzungumza inakuwa kwamba unamkosea heshima nani? Ally Kamwe. Sio sawa.
Au namuona hatoshi.
Sasa ndio mbaya. Sasa kwa nini mmemwajiri kama msemaji? Wewe kutaja majina tu pale inawezekana hatosha. Mimi hiyo kitu kwa kweli mimi sijaipenda. Mimi napenda vitu vya fair sana. Kile kilichofanyika inakuwa sio kitu cha kimpira. Yule azungumze naye tumuone. Mbona kwenye kuzungumza huko nje hapo anazungumza vizuri. Anashindwaje wachezaji kuwataja atashindwa? Yaani kutaja mchezaji bwana huyu ni akua, huyu ni nani atashindwa? Kwa kitu walichofanya, wamefanya kitu ambacho sio sawa. Wangempa kazi ile aifanye nani? Ally Kamwe. Lakini unakuja kumpa mtu mwingine from nowhere, si msemaji, si kiongozi, si lolote. Unakuja kuzungumza, yeye haileti picha nzuri. Mimi sijaipenda kwa ujumla. Yeah.
Hujapenda kwa afisa habari wa klabu ya Young Africans kuto kupewa nafasi ya kutambulisha wachezaji.
Na hawajamtendea haki. Hawajamtendea haki kabisa. Na hata kama yeye mwenyewe alikubali afanyiwe hivi, inamshusha. Sema leo mpaka hivyo. Leo tamasha naangalia na watu karibu 60,000 wako uwanjani na watu wanaofuatilia kwenye television. Ndio muda wake azungumze yeye. Yule ni kijana anakuwa na maono yake. Bado unaleta watu wa zamani wa nini? Watu washafanya kazi zao, washapita, wapumzike, waje watu vijana wengine. Generation inayokuja nyingine ndio hii ya kina Ally Kamwe ambayo inabidi wapewe nafasi. Wewe uone Simba. Simba hawezi kuleta mtu mwingine, lazima Ahmed Ally azungumze. Na inampaisha ndio vijana hao waliobaki, tuwape nafasi wafanye vizuri. Lakini mambo kuleta tena watu wa zamani inakuwa hiyo haina tija kwenye mpira wetu. Mpe kijana, mpe nafasi aende azungumze na ile jana ingempa impact kubwa. Sio kwamba yani ile inamtengenezea mazingira hata mechi zinazokuja awe anazungumza kwenye matamasha kama yale. Kwa hiyo mimi sijapenda. Haiwezekani msemaji wa klabu anazungumza kila siku habari za Yanga. Siku ya kutambulisha mchezaji wanaleta mtu mwingine. Hata kama alikubali yeye kusema mimi mleteni huyo, mimi naona kwamba haikuwa sawa.
Na nina imani hakupenda hata yeye mwenyewe.
Hajapenda maana.
Hajapenda. Najua hapo kuna watu watanipinga, watasema sio naingilia mambo yao, lakini hata yeye mwenyewe, hata wale wanaozungumza hawajapenda. Yaani wanaonisikiliza na hao ambao wanasoma hizi habari na wanaonisikiliza, hata wao wana Yanga hawajapenda hiyo kitu. Pili, hata huyo mwenyewe nani Ally Kamwe hajapenda hiyo kitu kilichofanyika. Sio sawa. Ile unamshushia heshima. Kwa hiyo mimi kwenye mambo ya mpira mimi napenda kwenye mambo ya kunyooka. Sipendi mambo ya kupinda pinda.
Kwa hiyo unataka afanyiwe kama anavyofanyiwa Ahmed Ally klabu ya Simba.
Wale wote si vijana bwana. Mbona usiwape wazungumze? From nowhere mtu anakuja kwa anazungumza. Eti kazungumza vile kamaliza, afu tena leo hii press ikitokea anazungumza tena Ally Kamwe. Mbona sijazungumza yeye sasa? Kwa hiyo Ally Kamwe wamemkosea sana.
Sasa wao wenyewe wanaona labda Haji Manara labda ndo ana uwezo pengine wa kuzungumza, anaweza labda kuwavuta mashabiki wakati wa utambulisho, labda kutia maneno mawili matatu kwenye kuchagiza, labda ndio wameona labda Ally Kamwe hawezi, ndo wakampa labda Haji Manara labda.
Sasa niambie, mtu kapiga PA, tamasha limejaa watu. Ashindwe kutambulisha wachezaji?
Kazunguka kajaza uwanja.
Yaani kapiga PA kajaza watu karibu 60,000 wamejaa kwenye uwanja. Leo kutaja watu alitoa mtu mwingine. Hiyo sio fair kabisa. Walichofanya wamefanya kitu ambacho sio kizuri kwenye mpira. Wanamkosea yule mdogo. Na hata kama yule mdogo alikubali, kwa sababu hapo picha inayokuja kwamba itaonekana alikubali yeye mwenyewe. Hata kama alikubali yeye mwenyewe, haijakaa vizuri sasa.
Haijakaa vizuri.
Haijakaa vizuri kabisa. Mimi nakwambia. Na ninakataa kama yule mdogo alikubali. Yule atakuwa ameitwa yule. Na inawezekana mabosi ndio wamemuita bwana njoo, njoo uje zungumza. Unajua kuna watu wanafurahia ule uzungumzaji wake. Sasa Ally Kamwe elimu tutaona na yeye mbwembwe zake. Za Ahmed Ally unaziona?
Na tunaziona.
Kama ile sema wana Simba. Umeona? Ni kitu ambacho ameleta kitu kipya. Kwa hiyo tulitaka na huyu aje na kitu kipya kwenye utambulisho.
Kipya.
Sasa tunabaki watu wa wale wale siku zote, yule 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 siku zote, inakuwa haikai vizuri. Tulikuwa tunamtaka Ally Kamwe naye azungumze. Sio azungumze, awepo pale. Wewe zekani Haji Manara akatamba kwenye stage pale wakati msemaji yupo. Haijakaa sawa. Haijakaa sawa.
Mchungaji, haujalizika kabisa.
Sipendi, sijapenda.
Haujapenda.
Sijapenda.
Ulitaka Ally Kamwe na yeye apewe fursa kama ambavyo anapata Ahmed Ally kwa klabu ya Simba.
Azungumze tumuone.
Ili mchungaji upime sasa nani mwenye uwezo kati ya Ahmed Ally na Ally Kamwe.
Ya. Na mbaya zaidi, unajua watu wengi wanasema kwamba eti wewe uko Simba lakini Ally Kamwe unampenda kweli kweli. Sio kama nampenda. Mimi napenda fursa vijana wapewe fursa vijana wafanye kazi. Mimi napenda sana.
Utaki kijana abaniwe.
Sitaki, mimi nataka vijana ndo wakue. Yaani hawa ndo wataonyesha njia na mpira wetu ndo unakoelekea. Sasa mnambania tena inaleta picha gani?
Maana mchungaji ufurahishwi kabisa na ile swala.
Sijapenda na sijafurahishwa kabisa. Ingebidi jana tumuone pale Ally Kamwe anaenda anarudi. Anaita wachezaji. Sio mpaka hapo. Ndio tu wajifunze kwa Ahmed Ally. Ahmed Ally unaona ilivyokaa vizuri. Anakuja na ubunifu, anakuja na ubunifu. Tuitamani naye Ally Kamwe naye anakuja na ubunifu, mara anashuka na helicopter, mara naye sio na bodyguard, mara ingeleta raha. Kahamasisha watu wamejaa uwanja. Ally Kamwe. Kuzungumza pale kuwataja wachezaji eti ndio hawezi. Hapana, haiko sawa.
Hii unaona haijakaa sawa sawa mchungaji.
Haijakaa sawa, haijakaa sawa.
Labda rais wa Young Africans unamwambia jambo gani ili wakati mwingine ili jambo pengine
Ujumbe ushafika huyu. Wataukataa ujumbe lakini moyoni wanasema mchungaji kazungumza ukweli. Wanasema mchungaji kazungumza, wamemkosea yule bwana mdogo. Na mimi nashaka. Hapo kuna bosi mmoja hapo lazima atakuwa anakuwa anamtaka Haji Manara. Lazima. Lazima.
Lakini hata Haji Manara alimshukuru bosi mwenyewe wa mwekezaji ndani ya klabu ya Young Africans.
Basi huyo ndo aliyemuita. Sasa wanambania mdogo yule.
Alimshukuru sana pale.
Walimbania na kwa sio kitu kizuri.